Mko pale kileleni mwa msimamo, mmetulia, mna alama zenu, mtani wenu yuko chini kabisa, nafasi ya tatu kule.
Na kuna baridi.
Azam ndo anashika nafasi ya pili pale.
Ya mwanzo kabisa nakumbuka sijui nilifanyia interview na nani nikasema msimu huu naiona Yanga nafasi ya tatu. Na nilizungumza naye nakumbuka ya Yanga naiona nafasi ya tatu.
Ulizungumza na mimi? Ehe.
Na tunapoelekea naiona kweli nafasi ya tatu naiona.
Ah, mapema sana wewe, hata hatujaugawanya msimu.
Sisi tunaona kama msimu ndo unakaribia kuisha kwa sababu sisi kila mechi ni fainali, tunaona msimu unakaribia kuisha. Na Azam pia wanaangalia hilo hilo. Umeona? Azam unajua anataka kuwa na namba moja. Kwa hiyo namba moja haiwezi kwa sababu mbele ya namba moja, yani namba moja yupo bingwa. Umeona? Bingwa ambaye anaiwakilisha Tanzania. Yeye nani aje kukaa pale mbele? Yeye ashindane na mwenzie ambao walikuwa wanacheza shirikisho. Sio pale mbele ambapo kwa wakubwa, aachie wakubwa. Kwa hiyo hapa tunaona kuna Azam na Yanga wanagombania nafasi ya tatu. Ya, kwa hiyo nafasi ya kwanza hapo watu wache, wao wagombanie nafasi ya tatu na ya pili.
Wapambane chini. Baada ya mechi ya juzi ya Singida, lakini pia Tanzania Prison pale, waamuzi, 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 waamuzi ndio wana trend zaidi. Waamuzi, waamuzi, waamuzi.
Unajua kuna kitu kimoja. Inapocheza Simba, yani mechi zote kama unafuatilia, inapocheza Simba masuperstar wanatoka kuwa waamuzi. Unajua ni kwa sababu gani? Simba inashinda. Lakini laiti kama ingekuwa Simba ishindi, waamuzi wasingekuwa vikwazo.
Wanaozungumza wengi waamuzi, waamuzi ni wachambuzi na majirani zenu.
Yeah, of course, na wanasema hivyo kwa sababu Simba inashinda, na wanazungumza hivyo ni kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba lazima wakimzungumzia mtu yoyote Simba atajulikana Tanzania nzima. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unajua nikukumbushe mechi moja alicheza Azam. Unajua alikuwa anacheza Azam na nani?
Msimu huu?
Msimu huu. Mwamuzi akachamba. Likafungwa goli. Ilizungumziwa muda ule ule tu.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo imeisha. Nikukumbushe msimu uliopita. Nakumbuka Lomalisa, unakumbuka goli la lofungwa na walotufunga Power Dynamo na yule namba 7 alikuwa ni Joshua.
Joshua.
Ndo alienda kupiga ile cross Joshua yule. Alienda kupiga ule mpira nje, si ndio hivyo? Na Yanga msimu uliopita Lomalisa alienda kupiga mpira nje, engo ile ile.
Na pasi kama sikosei ilitoka kwa Mbundo ikaenda kwake kama sikosei vizuri.
Ameenda kuchukua Kwake, yeah, of course.
Na ilikuwa ni mpira ulishatoka nje, akaurudisha ndani, Ikatoka kama vi fulani hivi,
Akaurudisha. Goli likafungwa vile vile. Lakini mnanio waamuzi hawajakuwa maarufu kwa kipindi hicho. Kwa sababu gani?
Sasa hivi ndo waamuzi wanaanza kutrend.
Sasa hivi Simba inashinda, waamuzi yani kosa kidogo, tena sio kosa. Mwamuzi kafanya kazi yake. Sijui unanielewa? Tuwaheshimu watu kwenye kazi zao. Kila mtu ana nafasi yake. Mimi binafsi siwezi kuchezesha. Umeona? Labda wewe huwezi kuchezesha. Yule ndo anacheza, yule ndo anaijua kazi yake. Wewe nani?
Yule ndo mtaalamu.
Wewe nani unakaa pembeni na simu yako kwenye Instagram unaanza kusema muamuzi amekosea? Wewe nani unakaa pembeni unaanza kusema muamuzi pale kakosea? Alafu waamuzi wote wanaosemwa hivyo ni waamuzi wa kike. Sijui umenielewa? Lakini
Ndio wamechezesha hiyo nanili, wamechezesha huo mchezo wa Tanzania Prison, alikuwepo yule, lakini pia jana alikuwepo fourth official.
Ni sawa, lakini wamesahau kwamba Arajiga alikuwa ni wa kwanza kutusababisha sisi tukang'oa viti uwanja wa Taifa. Sio alikumbuka? Lakini hakusemwa
kama wa kike.
Sijui unanielewa? Lakini kisa kachezesha alikuwa ni tatu alichezesha mechi ya Simba.
Ndio.
Kisha kachezesha tatu.
Tatu Malogo.
Tatu Malogo, mdada wa watu anajua kuchezesha vizuri, anajua kuchezesha mechi za Simba. Umeona, unajua akichezesha tatu mechi za Simba, mechi hiyo itakuwa ngumu kwetu sisi. Lakini watu wanasema Tatu ni shabiki wa Simba, lakini sio kweli.
Mechi ya Prison alichezesha Esther kutoka Singida.
Esther.
Na juzi alikuwa fourth official. Lakini kuna jambo kipindi mara mwisho tumezungumza, tukutana Chamazi pale, ukapiga maneno, ukapiga maneno, ukamfananisha Ally Kamwe na Mdoli. Ally Kamwe ile aliona, alikutafuta?
Sipendi kuzungumzia sana hivyo kwa sababu vitu vingine watu ukizungumzia hivyo unasema labda yule mtu anatafuta kiki, anamzungumzia mtu fulani, mimi siko hivyo. Umeona? Yeah, Ally Kamwe labda tuseme alizungumzia hilo swala.
Yeah, umeona. Yeye mwenyewe alisema labda kwa nini tunamfananisha Mdoli kwenye utani, lakini unajua katika wasemaji ambao mimi nawaelewa ni Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Kwenye utani.
Hawa ndio wanafanya mpira wetu unakuwa na burudani zaidi. Unajua ni wale wasemaji ambao wakikaa kwenye pembeni wanasemana, lakini wale ni washikaji. Umeona, wale ni vijana, ni washikaji, na wakaa pamoja wanapiga story. After, yani baada ya Simba na Yanga kuna maisha mengine baada ya hapo. Kwa hiyo kina Ally Kamwe, kina Ahmed Ally ni watu ambao wanafahamu utani, wanafahamu mechi hizi, wanafahamu labda utani wetu tuna uendeshaji. Unajua kama Ally Kamwe ni mtu ambaye anatufuatilia sana sisi, labda mimi na baba na mwana. Anatufuatilia sana, hata mwenyewe alisema mimi nawafuatilia sana. Na kutokana na tunavyoweka chachu ya utani wa jadi. Umeona, lakini kuna baadhi ya mashabiki wengine labda sometimes wanachukulia tofauti, lakini sisi tunaenda na usasa ulivyo. Yeah.
Tukimalizia malizia, mpinzani wenu mkubwa katika ligi na michuano mingine ni Yanga. Yanga kupoteza mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye ligi. Wewe kwanza wako ulijisikiaje? Kwa sababu huyo ndio mpinzani wako, kapoteza alama tayari.
Mimi naona kama ni kikombe cha glasi ile ya udongo imedondoka na maji yakamwagika. Huwezi kuzoa maji, huwezi kuiunganisha glasi ile ya udongo. Kwa hiyo hapa mtani ndo kapoteza. Mimi nina furaha kubwa sana. Hapa ndo kapoteza, atuachie ubingwa wetu. Na tulishasema ukipoteza ngao ya jamii umeshapoteza ubingwa.
Ukipoteza ngao ya jamii, kwa hiyo kazi kwenu.
Ushapoteza ubingwa. Sisi kazi kwetu. Sio kazi kwetu, kazi tushamaliza ya kuchukua ubingwa. Yaani sisi tunashamaliza kwa sababu tukishampita pointi 3.
Kuna siri gani hapa? Kuna siri gani? Ukipoteza ngao ya jamii umpoteza ubingwa, kuna siri gani?
Hapo hakuna siri, ila ni jitihada zinaonekana. Mtu akishafungwa hapa mwanzo, hapo mwanzo ukishafungwa ujue huku mbele utafungwa tu.
Nyota njema huonekana.
Huonekana asubuhi.
Mna mechi tarehe 20. Vipi?
Hiyo mechi tunamshukuru Mungu, tumejipanga sana, tumejipanga vizuri. Na tunamshukuru Mungu kwa Mkapa pale tutaujaza uwanja mpya sasa hivi tunaenda kuzindua. Unajua uwanja ukiwa mpya lazima wakubwa wauzindue. Alafu pale nasikia kumefungwa wifi.
Kuna wifi, alafu kuna zile screen zile kwa ajili ya matangazo.
Ya tunaenda
Sasa sio mbao.
ni screen, ya screen.
Ni screen zile zimezunguka uwanja mzima, wameanza kuzifunga hizi jana na leo.
Alafu kingine ili ujue Simba ni kubwa zaidi. Furniture za mule ndani Simba ndo imegharamia.
Dressing room zote zimebadilishwa, pitch iko vizuri, rangi imepigwa, uwanja unang'aa. Yaani ukipita unasema hii Benjamin Mkapa kama imejengwa mwaka jana au mwaka huu.
Unaujua uwanja wa nani wa wapi? Wa Chelsea.
Stamford Bridge.
Tunaenda kuifananisha na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mbona umeenda mbali kiasi hicho?
Sababu zile taa kwanza, taa umeme ukifanya twik na taa zinawaka twik, ni kazi ya mafundi.
Sasa hivi hakuna masuala ya bwana umeme umekatika, generator limezingua.
Watu wanasubiria, hamna. Generator lenyewe linawasha taa moja kwa moja, taa za kisasa.
Automatic tu zinaenda.
Automatically.
Kwa hiyo Mwarabu safari hii vipi? Tumalizane kabisa kwa sababu hatuwezi kujua kama tutakutana tena, maanake siku zinaisha hivyo.
Mwarabu sisi tunahakikisha hapa tunachukua point 3, akija kule kwake tunahitaji point 1 tu, sababu bwana Mwarabu anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi yeye.
Anaupiga mwingi.
Kwa hiyo sisi huku tunahakikisha tunachukua point 3, kule tunaenda kushikilia bomba.
Tusubiri tuone. Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Tutakutana, tutaonana, tutazungumza, tusikimbiane.
Usijali.
Na hujawahi kunikimbia, wewe ni mtu ambaye ni mwadilifu sana.
Najiamini. Najiamini ukiwa unajiamini, ukiwa na confidence za kutosha, huwezi kumkimbia mtu. Umeona?
Bwana, mimi nikukaribisha sana Kiwale hapa Kishamba Media, hapa ni nyumbani, muda wote ukijisikia tunajua kupiga maneno, karibu sana. Sisi ni watu ambao hatuna shida.
Na naamini Kishamba ni channel ya kwanza kufikisha habari za michezo kwa wakati na kwa uadilifu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana mtazamaji, huyo ni shabiki maarufu wa klabu ya Simba, huyu ni Kiwale ambako nilikuwa nikizungumza naye masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na timu yake ya Simba Sports Club, akizungumzia kwa namna ambavyo anaitazama, alivyoitazama katika michezo hii mitano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, wanaelekea kwenye AFL tarehe 20, anaiona wapi timu yake. Amezungumza vitu vingi, akimzungumzia Robertinho, akiwazungumzia kina Kibu Dennis. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Je, msimu huu utakuwa ndio msimu mzuri kwa Simba kuchukua ubingwa wakiwa hawana furaha kama ambavyo wanazungumza Robertinho? Wewe una furaha?
Mimi furaha sasa hivi ninayo sababu tunashinda.
Sawa, furaha leo nayo ni kwa sababu ya ushindi, lakini nakwambia unachukua ubingwa bila furaha, na furaha ambayo naizungumzia ni ndani ya picha, yani pira gumgumu fulani hivi. Na nakwambia safari hii ni pira objective, la Simba hilo ndilo ambalo linatembea.
pira la kibabe
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Mwarabu vipi safari hii hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Mara ya mwisho kuja hapa Al Ahly alikula goli moja. Safari hii vipi? Yule yule alomliza Miquissone yupo, na safari hii gari linaanza kuchanganya. Tutaona tarehe 20 sio mbali. Langu jina ni Teddy Teno, nilikuwa na Kiwale kama ambavyo nimekuambia. Nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV, tunakupenda sana.